Jambo ambalo linafanyika ni ya kwamba Mungu anakuwa anaishi ndani yetu, na anapokuwa anaishi ndani yetu, sote tunajua ya kwamba Mungu ako na uweza. So ule uweza wa Kristo utakuwa unakaa ndani yetu. So jambo la kwanza, tunapokumbuka kuzaliwa kwa Yesu, tunakumbuka Imanueli ambaye ni Mungu pamoja na sisi, na anakaa ndani yetu na ananifanya mimi na wewe tuko na nguvu. Tuko na nguvu za kufanya nini? Tuko na nguvu za kubadilisha hali, tuko na nguvu za kubadilisha mambo, tuko na nguvu za kubadilisha mienendo na hali za maisha yetu. So hii wiki mbili ambazo tuko nazo, ama wiki moja ambayo tuko nayo ya kucelebrate, tuna celebrate Yesu ambaye yuko na nguvu, na kama ako ndani yetu, then chochote ambacho tunakihitaji kwa hii wiki moja, wewe ambaye umeokoka unaweza ukasimama na ukamwambia Bwana, wewe ni Imanueli, unakaa ndani yangu, na kama unakaa ndani yangu hakuna jambo lisilowezekana kwako. Leo ninataka chakula, leo ninataka fedha, leo ninataka uzima, leo ninataka amani, leo ninataka peace. Jambo ambalo litakuwa, yeye ataachilia peace na amani na uzima na kila kitu ambacho utakuwa unakihitaji ndani ya maisha yako kitaachiliwa kwa jina la Yesu Kristo. So tunapokumbuka kuzaliwa kwa Yesu, tunaamini jambo ambalo tunatakikana tujue ni ya kwamba tuamini ya kwamba Mungu ako ndani yetu, na kama tutatamka chochote kwa masaa haya, majira haya, Mungu atakifanya. Na ndio maana wandugu, huu si wakati wa kulala, si wakati wa kusinzia, ni wakati wa kukaa macho na kusimamia haki zetu. Ni wakati wa kudai haki zetu, maana tunapodai haki zetu, Mungu ile kitu atafanya, atajibu, maana hayuko mbali, ako karibu na sisi, tayari kutujibu katika jina la Yesu. Anasema anaitwa jina lake Mshauri wa Ajabu. So anapotengenezeka ndani ya maisha yetu, yeye anakuwa mshauri wa ajabu, the chief advisor. Anakuadvise nini? Anakuadvise vile utarani familia, vile utarani biashara, vile utarani hiyo huduma, vile utafanya kazi, vile utakutana na wale marafiki, vile utafanya huduma ya Mungu ipanuke. Chochote ambacho utafanya, yeye as long as umemjua kama Imanueli, Mungu pamoja na sisi, kitu ambacho kitafanyika, nguvu zake na Roho wake atakuja, ataanza kukuongoza. Sema amen. Wengine anapoingia ndani ya maisha yetu, macho yatafunguliwa, tutaanza kumuona ni mtakatifu, na kwa sababu ni mtakatifu, tutaanza na sisi kusikia uchungu wa kukataa dhambi na uovu, na tuanze kutembea maisha matakatifu. Na hiyo utakatifu ambao utakuwa ndani yetu utajenerate furaha, amani na uzima, na chochote ambacho kitakuwa kimesimama kinyume na sisi hii Disemba, sio sisi tutakiangusha, ni zile nguvu ambazo ziko ndani yetu zitaangusha hiyo hali kwa jina la Yesu Kristo. So naambiwa ni mfalme wa amani. So kama ni mfalme wa amani na tumemchukua ameingia ndani yetu, jambo ambalo anafanya analeta amani. Kwa ndugu, tunapomsahau Yesu kama Mungu ambaye anapeana amani, mambo ambayo yanafanyika duniani na ulimwenguni yatatumaliza, yatamaliza familia zetu. Shetani atakuja, ataleta mauti na magonjwa, ataleta vita na tabu na shida zote. Lakini tutakapomtambua kama Mungu ambaye ni mfalme wa amani, jambo ambalo litafanyika, ataleta amani kwa mazingira yetu. So kitu ambacho kitafanyika ni furaha na shangwe, amani na utukufu wa Mungu utakuwa juu yetu. Maadui wetu sio sisi tutapigana nao, ni Bwana atapigana nao, na mkono wa Mungu watu watakuwa wanatuangalia kwa mbali, wanasema ya kwamba wale watu wamebarikiwa kwa jina la Yesu. Anasema maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho. So ufalme wa Kristo hauna mwisho, na kama ni wa kuendelea na ako ndani yetu, inamaanisha na sisi hatutakikani tuwe stagnant, tunatakikana tuendelee.
Wakristo wengi tumekuwa tunapiga mbio, tunafika mahali tunatulia, tunanyamaza na tunaacha kufanya vile tulikuwa tunafanya, na hiyo inasababisha shetani anakuja anatugonga. Bwana anataka tukapiga mbio bila kuangalia nyuma, tukapiga mbio tukijua ya kwamba kuna adui ambaye anataka tukasikie usingizi na tukaanze kuangalia nyuma. So no retreat, no surrender. Tunampata Bwana, na tukimpata Bwana, yeye ndiye atapanua mipaka yetu, atapanua maono yetu, atapanua hali zetu, na chochote ambacho tunakihitaji kitafanyika. So hiyo ilikuwa ni ishara. Isaya anasema kutakuwa na ishara, na atakayezaliwa atakuwa na nguvu, atakuwa ni mfalme, atakuwa yuko na amani, atakuwa ni mtu wa kuongeza ongeza vitu, chochote anachogusa kitakuwa kina multiply. So hayo maneno alipoongea Isaya, Biblia inasema yalipofika karibu, kuna mtu anaitwa Zakaria. Sema Zakaria. Kama mtu anisaidie na okay. Kuna mtu anaitwa Zakaria. Unaposoma Luka 1:5 mpaka 25, nataka niwasomee kwa haraka ndio nikutolee hizi vipengele ambazo nataka ukazikamate kwa hii story ya Zakaria, maana tutakapoijua wakati kuna huko kuzaliwa kwa Yesu kunatayarishwa, ndio huyu mtu anaitwa Zakaria anaonekana in the scene, na anaonekana yuko so diligently, anamtafuta Mungu, anamfuata Mungu kwa jina la Yesu. Nimesema Luka 1:5-25, shuke kule chini. Taanza 11 inasema, akatokewa na malaika wa Bwana amesimama upande wa kuume wa madhabahu ya kufukiza. Zakaria alipomwona alifadhaika, huku akamwingia lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikika, na mkeo Elizabeti atazalia mtoto mwanamume, na jina lako utamuita Yohana. Nawe utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwake, kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana, hatakunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye. So hapa tunaona mtu anaitwa Zakaria wakati mbingu ilikuwa inatayarisha kuzaliwa kwa Yesu. Zakaria anaonekana ni kasisi ama ni kuhani, yeye na mke wake kazi yao ni kuenda kufukiza uvumba. Na Biblia inasema wakati kura zilipopigwa na Zakaria kura ikamwangukia ya kwamba ni zamu yake aende hekaluni kuomba, aliingia. Na wakati ule makuhani ilikuwa ukiingia, utukufu ulikuwa unakaa pale patakatifu pa patakatifu. Na the glory of God was so dangerous. Hali ya kuwa ukiingia pale kama ni mtenda dhambi unakuua hapo hapo. So yule mtu alikuwa anafungwa kamba ndefu ambayo iko na kengele. Wakati anatembea anasema asifiwe, anasema ni mtakatifu. Akiinua steps kule, hao watu wanasikia ile kengele ikilia, wanajua huyo mtu yuko salama, yuko salama. Wakati yule mtu ametulia, wanajua kule ndani huenda amekufa. So wakati ule Zakaria akawa ameingia, na wakati alipokuwa anaomba, watu wako nje wanaomba. Biblia inasema shida ya Zakaria ilikuwa ni moja. Mke wake alikuwa tasa na alikuwa hana mtoto, alikuwa amezeeka sana. Na wakati huo alipokuwa akiomba kama kasisi, alikuwa akiombea hiyo shida yake, na kulikuwa hakupati jibu, haitokei. Mpaka wakati ule Yesu alipokuwa tayari kuzaliwa ama karibu kuzaliwa, ndiyo malaika anatumwa, anaambiwa sasa, wewe Zakaria, at your old age utazaa mtu anaitwa Yohana, na hii itakufanya utakuwa na furaha na utakuwa na shangwe, maana huyu atatayarisha kuja ama kuzaliwa kwa Mwokozi. Na pale pale tunaona mtu anaitwa Zakaria, hata kama alikuwa ni kasisi, alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Shida yake moja, hakuamini maneno ya malaika.
Na kwa sababu hakuamini, tunaambiwa ya kwamba jambo ambalo lilifanyika, malaika alimtandika Zakaria na ububu, akawa haongei, akatoka ni bubu, hawezi ongea. Ni kwa sababu Mungu alinena na yeye akamwambia ya kwamba sasa mke wako atazaa Yohana, na huyu hatakula siagi, hatakula nini, hatakula nini, atakuwa kazi yake ni ku prepare the way for the Lord. So kwa sababu Zakaria hakuamini, Biblia inasema akawa bubu. So tunapokuja wandugu kwa kusherekea, Mungu ile kitu anataka hata kama umekuwa na kustruggle. Ni kweli wengine tumekuwa na kustruggle katika hali ya kuamini. Tumekuwa hatuamini ya kwamba Mungu anaweza kutuingiza katika ndoa, Mungu anaweza kutubariki na kazi, Mungu anaweza akabadilisha maisha yetu. Tumekuwa ni watu ambao hatuamini maandiko. Hata kama Bwana anaongea na sisi, aongee na wewe kupitia kwa neno lake, usikie sauti. Tumekuwa na watu wenye roho ngumu, hatutaki kuamini. Na tunapokumbuka huko kuzaliwa kwa Yesu, basi tunaambiwa ya kwamba kutokuamini haipendezi mbele za Mungu. Wakati utakapokuwa na roho ya discipline, kuna mambo mengi ambayo utakuwa unayakosa. Kuna mambo ya kiungu utayakosa. Utakosa Roho Mtakatifu, utakosa kuendelea na kufanikiwa, utakosa kupanuka. Mungu ili aoperate vizuri, anaoperate vizuri kwa mtu ambaye anaamini. Bwana anataka anapokuongelesha leo, anaponena na wewe leo, jambo ambalo anataka useme amen. Na unaposema amen, uwe tayari kufanya vile ambavyo anataka yeye ufanye. Anapokwambia tembea na utakatifu, tembea. Anapokwambia simama kwa zamu, simama kwa zamu. Anapokwambia omba, omba. Anapokwambia linda familia, linda familia. Anapokwambia usipotee, usipotee. Maana ni Mungu ndiye huwa anaongea. Watu wengi huwa hata Bwana anaponena na yeye huwa wanajisahau. Hivyo ndivyo ilikuwa kwa huyu mtu anaitwa Zakaria. Alikuwa na roho ngumu ya kutokuamini, na kwa miezi 9 akawa bubu. Leo unaweza kuwa hautakuwa bubu, lakini ukaona mambo yako hayataenda vizuri. Jo, Mungu kila wakati anakupatia instruction. Baada ya kukupatia instruction za kufanya, wengine huwa we disobey. Tunapokosa kutii, then Mungu anaona ya kwamba hao watu ni shingo ngumu, na Mungu ananyamaza, na akinyamaza na kungoja mpaka pale ambapo utafungua moyo wako na uanze kuembrace maneno ya Mungu. So Christmas ni mwezi ambao kila mmoja anatakikana akasimame, akatoe shaka, akatoe kutokuamini, tukamwamini Mungu katika kila jambo ambalo tunafanya, tukamwamini Mungu ya kwamba hata kama tumekuwa na udhaifu na unyonge, vile tunamaliza mwaka, we are finishing the year strong. Tunamaliza na ujasiri, tunamaliza na nguvu. Maombi yatakuwa mbele, sifa zitakuwa mbele, ibada zitakuwa mbele, neno la Mungu litakuwa mbele, na hatutazimia. Ndio maana nimekwambia Krismasi wengine huwa wanasherehekea na style ambayo si ya kiungu. Sisi ambao tumeokoka, Bwana anataka tunaposherehekea tukasherehekee kama waongofu. Waongofu hawakunywi pombe, waongofu hawafanyi uzinifu, waongofu si waongo. Waongofu hata wanapoenda bara hawawezi tangamana na wale watu wa dunia. Jambo ambalo tunaonekana tufanye katika huu mwezi ama hii wiki ya kuzaliwa kwa Yesu, yeyote ambaye tutamuona tunampatia raha ya Yesu, tunampatia hiyo Merry Christmas, tunamwambia Yesu anaweza, tunamwambia Yesu anaponya. Hiyo itakuwa inaonyesha ya kwamba tuko na imani na Bwana. Sema amen. So Zakaria akakataa na maneno ya Mungu Yakafanyika vile ambavyo yalifanyika katika jina la Yesu. Mungu ile kitu anataka wakati huu wa celebration, wale watu ambao wanamjua Yesu ni mtakatifu, wote wawe watakatifu. So inamaanisha ya kwamba hata kama kulikuwa na tabia, nyinyi waimbaji, tunajua waimbaji ni wazuri, lakini waimbaji wengine wako na tabia. Na kama tabia yako haimekuwa si ya kiungu, imekuwa ni ya fiche fiche, jambo ambalo Mungu anataka aone baada ya kusikia habari za Krismasi, ukagairi na ukaanze kubadilika, ukaseme Bwana, nitakusherekea na shangwe na furaha, na haya mambo yote ya giza leo nitaamua kuyaacha na nitakufuata wewe na ambaye ni mtakatifu katika jina la Yesu. So Yohana hakuamini, na kwa sababu hakuamini akawa bubu. Mungu anataka tukaamini, maana tusipoamini kuna mambo mengi ambayo tutayakosa. Wengine tutakosa destiny, wengine tutakosa maono ya nyumba zetu, wengine tutakosa vitu ambazo Bwana, ahadi ambazo Bwana ameziahidi kwa maisha yetu katika jina la Yesu. So Christmas, amini yale ambayo Bwana anayafanya ndani ya maisha yako. So Angel Gabriel akafikisha ujumbe, na ule ujumbe ukafanyika vile ambavyo Bwana alikuwa amesema ifanyike. Akamwambia, kwa sababu haukuamini, then utakuwa bubu kwa miezi 9 mpaka haya maneno yatakayofanyika, wakati yatakayofanyika ndio ulimi wako utafunguka. Na Zakaria ilikuwa hivyo, wakati Yohana alipozaliwa ndio wanajaribu kumpatia jina, au ulimi wake ukafunguka na akataja jina Yohana. Sema amen. So nataka tuangalie hawa watu wawili ambao wametajwa kwa Biblia, Yusufu na Mariamu. Juu tunapoangalia kuzaliwa kwa Yesu, ni lazima, hatuwezi kosa kutaja hawa watu wawili. Tunaambiwa ya kwamba they were couples. Walikuwa ni watu ambao wameshikana urafiki na wamepangana, wanataka kuoana. Nataka usome hiyo Luka 1:26. Mwezi wa sita, Luka 1:26. Mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu. Unaona, malaika Gabrieli alitumwa kwa Zakaria akapeleka ujumbe wa Yohana. Malaika Gabrieli anatumwa kwa bikira ambaye alikuwa anaitwa Maria. Mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa. So kama Biblia ni lako utaandika mwanawali ama bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na uandike neno kuposwa, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu, umepewa neema, uandike neno neema, kwa Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya neno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na utazaa mtoto mwanaume, na jina lako utamuita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa Mungu aliye juu. Mwana wa Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake, atamiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariamu akamwambia malaika, itakuwaje neno hilo na mimi sijui mume? Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. 36. Tena tazama, jamaa yako Elizabeti naye amechukua mimba ya mtoto mwanamume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa sita. So tunaona malaika yule yule aliyeenda kwa Zakaria ndiye anakuja kwa huyu mtu anaitwa Mariamu. Unaposoma kitabu cha Mathayo na usome kitabu cha Luka, tunaona ya kwamba Mariamu alikuwa ni msichana mdogo ambaye Biblia inasema bado alikuwa ni bikira, hajajua mume, na alikuwa ameposwa na mwanaume anaitwa Yusufu. So tunapoangalia future za huyu Mariamu, Wakati wa kuzaliwa. Hizo characteristics ndizo tunatakikana tukawe tuko nazo wakati tuna celebrate sikukuu. Ndio maana nimemwambia tunapoenda kwa Habel tunasherehekea Christmas ama tunasherehekea birthday, tunaangalia zile vitu ambazo anapenda. So Mariamu ndio achaguliwe azae Mwokozi. Tunamuona ya kwamba, tunaambiwa ya kwamba alikuwa ni bikira, na kumaanisha bikira alikuwa ni mtu analinda ujana, mtu wa kulinda wokovu na mtu mwenye heshima. So hivyo ndivyo tunatakikana tufanye. Watu wengi huwa, hebu mpigie Bwana makofi. Watu wengi wakati tunasherehekea Krismasi huwa tunatokana na hizi futures za Mariamu alizokuwa nazo, kuchunga wokovu, kulinda wokovu, kubeba Yesu vizuri, kumpenda Yesu vizuri. Huko kutakufanya hata ukiungana na watu ambao ni walevi, utawaambia mimi nimeokoka. Kutakufanya unapoenda bali uende ukashikane na watu wa kuvuta bangi na sigara, utawaambia mimi nimeokoka. Kutakufanya wakati wale watu wa zamani, watu marafiki zako waliokuwa na wewe ama mliokuwa mnatembea na nyinyi wakati wa zama za ujinga, waanze kukupigia simu, maana roho ya Krismasi imeinuka, utawaambia nimeokoka na Yesu amezaliwa ndani ya maisha yangu. So hapa ndipo kuna kulinda wokovu wa ndugu, hapa ndipo kuna kuishi maisha ya heshima, hapa ndipo kuna kuishi maisha matakatifu. Krismasi is not about celebration. Kama ni kucelebrate, tuna celebrate Yesu tukiimba, tukisoma neno, tukisikiza neno, tuna celebrate tukiomba, tukiunga na kuomba na kumtafuta Mungu, tuna celebrate tukisimama na tukisaidia watu, tuna celebrate tukiwaambia watu ya kwamba Yesu anaweza. Lakini shetani ama Mungu wa dunia hii, jambo ambalo